So Juliet, hebu niambie, ukikuwa na ball uliambiwa unafaa kukula nini, haufai kukula nini?
Wa, Chep, wacha hiyo story. Mi nilipewa list imetoka huku, imefika huku. You should eat this, kula hii, usikule hii, kula hii. And I'm told eat for two. So I was like, ni nini inanisaidia, ni nini haiwezi nisaidia? Yeah.
Juu nakumbuka hata mimi the same same things to the same same people, madaktari wangu wananiambia you should eat dates, you should take sijui raspberry tea before you deliver. Hizo vitu zote na siko sure kama zilinisaidia, sidhani zilinisaidia.
Oh my, so moms out there, parents, najua mumeambiwa vitu mob, lakini leo on set tuko na nutritionist ambaye atatupeleka through to keep the records of how we are supposed to eat so that tukue on the right track.
And Juliet, let's not forget, hii ni part one of another series. Tutafanya episode mbili za nutrition. So kina moms, relax hapo hivyo. Hizo mamits zote, hizo vitu zote mnaambiwangwa, expert atatusort.
Wow.
Karibuni.
Karibuni.
Niaje my people, karibuni kwenye Malezi Bora. I'm your host Chep and it feels good to be back. Kitu enye Juliet hajaniambia ni alinimiss. Wow. Juliet is so mean. Like nimengoja hiyo kitu sijaipata but nimeji welcome back. Karibuni guys, this is Malezi Bora and today kwenye show tutakuwa tunaongelea nutrition. And before we talk, like before we get into more details about nutrition, let me pass it to Juliet to introduce herself. And let me introduce our pediatrician of the day. She's called Dr. Karen, a pediatrician, one of the pediatricians for Gertrude's Hospital. She's a nutritionist, si ndio? Nutritionist, dietitian and nutritionist, si pediatrician. And that's why mnaona tuko na hizi vitu zote hapa kwa table. Anataka kutuambia how tunafaa kukula vitu mingi tu. Moms, kaini chini, relax. Such an interesting show. Juliet, fiti.
Sasa mami, Tumekumiss.
Hiyo nimeitafuta but sawa tu.
Tumekumiss. Karibuni sana guys, and we are looking forward to have an interesting conversation kwa sababu at the end of the day tunafaa tujue how are we supposed to eat, the balanced diet, especially ukiwa na ball, because it starts from ukiwa na ball, tuende hadi the moment una give birth and then hata after birth, because at the end of the day hatutaki umepata mtoi alafu maybe mtoi ako hana nutrition poa, hana health poa.
Conversation, yeah. Kama ma. Yeah. Mtoi akuje. Akuwe malnutrition, yeah.
So at the end of the day it's the best way to keep the babies and the mom healthy. So karibuni sana, and Karen, good to have you. When we talk of, tukiongea kuhusu nutrition, what is it all about?
Yes. So when a mother is expectant, nutrition is very vital in outcomes za mtoto. Unajua kulingana na vile mama atakula na vile afya yake iko, ita affect sana mtoto akitoka, akizaliwa, atazaliwa kama ako na uzito poa, kama ako na shida zingine za kiafya zenye huwa zinaletwa kwa sababu mama hajakula kitu fulani ama hajakula some certain nutrients. So if you make sure you eat well and you gain weight as required, then unasaidia outcomes za mtoto to have a healthy and a normal baby as much as possible. That's where nutrition is very important.
Okay.
Yes.
And when you talk of the right weight, tunafaa kuwa tukiangalia weight gani?
Yes.
Is it 50? Is it 80? Ama pia ina depend na mwili ya mtu?
Ina depend na mwili ya mtu ndio kwa sababu ukiwa mjamzito kila mara unaenda hospitali alafu unapima kilo. So kuna ile kilo yenye mtu anafaa kuongeza every month ndio by the time umefikisha wakati wa kujifungua umeongeza enough. So kawaida huwa ni kati ya, kama sijasahau sana, kati ya kilo 10 hadi kilo 13 hapo during the whole pregnancy.
Oh, like that's the expected weight unafaa ku-add.
Yeah. Yeah, expected weight gain.
Ah, okay, okay.
Yeah, kama sijasahau sana ni kama, yeah, between 10 and 13 hapo mtu huongeza. Yes. So kama ulikuwa 50 utaongeza hadi maybe 60 ama 60 something.
60 to 65.
Lakini ukiongeza hadi ufike 80, then that is too much weight gain. Alafu sasa inaweza kuwa ita affect mtoto pia. Yeah, because hata hatutaki mtoto mwenye ameanza life being obese na vitu kama hizo.
So hebu tuambie Karen, when you ukisikia like a pregnant mom as a nutritionist, as a dietitian in nutritionist, what goes through your mind?
Yeah. Yes. Venye nilikuwa nimesema hapo mbeleni ni huyo mtoto, mama na mtoto, kila mtu apate enough nutrients.
Kumbuka mtoto wakati ana grow ndani ya mama ni kama a parasite of sorts. So if the mother does not eat well or supply the nutrients, mtoto will leach out from her body. So unakuta mama anakaa amebeat, amechoka, hana nguvu, ni kaa hata yeye mwenyewe ndiye amekonda na mtoto anaendelea kugrow. So ikifika mahali penye sasa mama pia amekosa, ndio mtoto anaanza kuwa affected and you can get a low birth weight baby ama mtoto mwenye amezaliwa kabla siku haijafika, all because mama hakula vizuri.
Hakuwa anakula vizuri.
Ama even affect development, unapata some defects zinatokea kama ile inaitwangwa spina bifida, maybe because mtoto mama hakukula the right things. So depending on the stage of pregnancy, there are certain nutrients zinakuanga important. Yeah, so if you are pre-pregnancy, unatakiwa ukule certain things. Ikifika saa fulani, and the second trimester and the third trimester.
Actually, take us through that. Like first semester mtu anafaa kukula nini, second, third as you progress.
Yeah. So on the overall, your energy requirements zinaenda juu because the baby must grow. So when you are eating energy foods, inamaanisha vitu kama hizi mchele, carbohydrates, ndio mkate, pasta, viazi.
Carbohydrates, sio? Yeah.
So at the end of the day unaongeza what would be the equivalent of only one meal. Mtu hahitaji kukula zaidi sana. So you only need one extra meal and that one will give you everything that you need. Yes.
And first trimester sasa mtu anafaa kukula nini?
So first trimester hapo mbeleni you need a lot of folic acid because ya development ya spine ya mtoto, ya the central nervous system.
Ya mtoto.
So most of your folic acid tunapata from the green vegetables.
Ah, okay.
Unfortunately, watu wengi huwa hawajui wako expectant, na within the first 4 weeks of pregnancy is when hiyo folic inahitajika sana.
Oh, yeah.
So kama we ni mama mwenye ako ile age that you are thinking about getting pregnant, then you must build up on your greens.
Eat. Oh, by the way, we can also show them. Unaona hizi ni vitu kama carrots. Hizi zinaitwanga je, French beans
Broccoli.
French beans, broccoli, spinach.
and broccoli. Yes.
Unfortunately sikuwa na hizo za matawi, lakini yeah, so the greens, yeah.
But at least umemention, eh.
So alafu baadaye we need a lot of calcium, for which we get mostly from maziwa. So calcium kwa sababu ya bones. So kama we ni mama na you don't get enough calcium, unaanza kupata muscle cramps. Yeah, during pregnancy unaanza sikia uko na muscle cramps, alafu later on ikizidi sana hadi meno na mgongo zinaanza kuuma, kwa sababu like we said, mtoto is the parasite na lazima apate.
True.
So usipokula, asipopata kwa chakula atatoa from your body. So that is pia ni iron ile ya kujenga damu.
Okay.
So if you don't have enough iron, then you get fatigued because unachoka kwa urahisi, unasikia tu hauna hamu na life na vitu kama hizo, because oxygen haitembei enough kwa mwili if you don't have enough blood. So when you eat your proteins, beans, ukule greens na ukule nyama, then una make sure umepata enough iron. So those are the three most important things, plus of course kukula enough energy ndio mtoto aweze kugain
Enough.
Okay.
weight.
By the way, mi nilishindwa kukula. The first months.
Na venye nilikuwa nakula avocado every day.
The first months, mi hata nilikuwa nashindwa what did I get myself into?
Oh, yeah.
For real?
Kwa sababu first 3 months.
The first? But hiyo 3 months hiyo ndio time mtu ana throw up. Hata hiyo time hata mimi sikuwa nakula.
Si, okay, for me, I didn't throw up. Actually, I don't know what is throwing up. All my pregnancies, sijawahi. But my worry is a mom who doesn't feel like eating. Because kama mimi hiyo miezi ya kwanza, sikuwa naweza kukula hata nini, hata maji.
Yeah, so vile tulikuwa nasema the first trimester weight gain ya mtoto saa hiyo huwa si kubwa sana. So mahitaji tunaweza sema sio kubwa. So if you started off ukiwa at a good nutrition status, say you had the opportunity to plan for the pregnancy, therefore you had loaded up na mwili yako iko sawa, then you of course utakonda, you will look malnourished. Sometimes you have to be admitted mpaka uwekewe a drip because of your excess vomiting. But generally mtoto will not be harmed.
Affected.
Ataendelea tu vizuri because there are some reserves that they can use. But usually at that time you try to eat ile kidogo yenye roho itakubali, mostly dry dry things utakuta will sit down.
Yeah, actually.
But ikikataa kabisa, then unapewa drip, Until the first trimester is over, alafu sasa appetite generally improves, and during this time ndio wakati mtoto ana gain weight, then things are usually okay after that.
Oh, to gain those weight. Ah, do that. Yeah, because I remember even me when I was pregnant, the first 3 weeks I used to vomit ile mbaya. Then nikienda kwa doc namwambia, "Eh, by the way, mi sijakula, sikuli." Akaniambia hiyo tu kidogo yenye mwili itakubali, that's okay. And that was enough for, like, ni enough for your body and for the baby.
Yes.
Okay. And pia nilijipata nime lose weight. Venye tu umesema, hiyo first 3 months I lost so much weight, nilikonda yani mpaka ile my mom used to tell me, "Wewe, the next minute naona kama utaanguka," ile ume lose weight kabisa. But venye tu umesema, after nimefika around 20 weeks, that's around 4 months, tena nilijipata nimepick, niko poa, naweza kukula. Na hiyo ukisikia food nayo, yani you just feel like eating, ina feel tu ni kama raha, yani unakula tu. And funny thing, pia si kuongeza weight even with much eating, hiyo kukula sana sana, kukaa unasikia tu unataka kusnack, apparently si kuongeza weight. So I don't know how weight inakuangaje, like unapata there are some moms, they lose weight kabisa. I know a lady ali lose weight kutoka day one hadi 9 months ni ku lose weight, na kuna mwingine from day one up to 9 months ni kuongeza how is that?
Kulose we.
Sasa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu sasa, but probably the most important thing ni wakati anaenda for checkups, wakiangalia ultrasound, wakiona mtoto, wanaona mtoto ana develop vizuri. Because I would wonder itakuwaje mtoto anakuwa na we mwenyewe ukienda kupimwa kilo haionyeshi any sign of weight gain.
Una lose weight.
That is out of the ordinary, I would say. But kama mtoto alikuwa anaendelea tu kugrow na mtoto alikuwa sawa, then you know there are always exceptions to the rule. But the expected is mtu aongezange a kilo at least every month mpaka wakati ata deliver mtoto. Yes.
Okay. Now, when we talk of the ideal weight, maybe by the time mtoi anazaliwa, you see, you said for a mom, you should expect maybe to add, una add 10 to 15, right?
Yeah.
So mtoi tunaweza sema ni birth weight gani poa, ile yenye unasema at least huyu mtoto ako sawa, ama at this weight maybe ana need kuongezewa some supplements or something.
Mtoto. Anyway, so mtoto akigrow vizuri, akizaliwa at term, which is 38 weeks hadi 40 weeks, na expect at least akuwe above 2.5 kilos. Akitoka less than 2.5, then inahesabiwa mtoto alikuwa underweight at birth. Na one of the risks za poor nutrition during pregnancy ni kutoa mtoto either preterm ama atokee low birth weight. Yeah. So anything above 2.5 inahesabiwa ako sawa. So supplements sana sana huwa hatupatiani. The only thing we do ni kupea mtoto breast milk. Bora mama akishajifungua tunamsupport ajistimulate maziwa itoke, that is all mtoto anahitaji, whether amezaliwa low birth weight ama ako normal weight, tunatumia tu breast milk. Unless sasa maziwa ya mama ikose na ikose kabisa for one reason or another, ndio tufikirie mambo ingine, but the first thought is always to use a breast milk.
Breast milk.
Yes.
Okay. And Karen, kuna hizo inaitwaje? I call them myths. Hizo vitu naambiwa, "Oh, you should eat this before you deliver." You see hizo vitu kama inaitwaje? Dates, vitu kama raspberry tea, sijui ina help on opening the pelvic. Is it true?
They are not true. There is no food that would work functionally to help a muscle work in one way or another. But mi huwa nasema, and overall you just need good nutrition. What is associated with pregnancy a lot ni taboos.
Si ndio?
Oh, yeah.
Taboos. Ukikula hii mtoto atakuwa hivi, ukikula hii mtoto atatokea hivi.
That's the word.
But all those things are just food taboos. And unfortunately, most of the foods zenye zinakuanga associated na food taboos are the most nutritious things. Unasikia ati mama anaambiwa asile mayai, mtoto hataongea, asile
Oh.
Ah, by the way.
maini, and hizo vitu ndio asile maharagwe, but utakuta ni zile vitu
Guy, mi ni ya maragwe. Mwili
Ah.
zinajenga mtoto na mwili inahitaji sana.
inahitaji.
So we have sort of over time tried to put the food taboos aside, unless mama is getting some discomfort out of certain foods during pregnancy.
Eh.
Sometimes unapata constipation, sometimes unapata gas. So that way una adjust diet yako kulingana na symptoms, but there are no foods zenye zinasemekana
Oh, ati usikule hii, eat this.
Mi niliambiwa nisikule mayai, mtoto atakuwa mkubwa sana.
Hakuna.
Atakuwa na kichwa kubwa. Sasa mimi Mugure.
Utaona, but
Ati mtoto atakuwa na kichwa kubwa. So after mtoi amekam, hiyo process ya kusaidia mama kustimulate maziwa. Of course kuna wale wenye maziwa inatoka immediately after the baby is here and kuna wale wenye it takes a while.
It takes a while, yeah.
So you as a nutritionist, kazi yako hapo huwa nini na how do you ensure that a mom maziwa imetoka vizuri na mtoto ananyonya vizuri?
Okay. So in a maternity ward huwa wanasema hivi, the moment mtoto amezaliwa, especially kama ni even whether ni C-section ama ni a normal delivery, within the hour mtoto lazima apeanwe kwa mama yake na awekwe kwa matiti.
Yeah.
In fact, siku hizi wanasema akizaliwa tu hivi anawekewa, alafu ndio achekiwe, alafu within the hour ameshawekwa kwa matiti, aanze kustimulate maziwa yaanze kutoka.
Okay.
So as nutritionists, vile huwa tuna come in if we are in that maternity setting is to help wamama with attachment and positioning. Kama vile tulikuwa tumediscuss ile wakati mwingine.
Yeah.
So kama ako na C-section, kama amekuwa na normal delivery, tunawasaidia kuwekelea mtoto kwa matiti and to start the suckling process.
Yeah.
Once they do that, maziwa huwa inakuja.
Yeah, inatoka.
And then now provide the necessary fluids that they require. Yes, yeah.
Okay. Oh, so just hiyo like mtoto lazima anyonye akizaliwa immediately.
Yeah, yes, within the hour anatakiwa kuwa amewekelewa kwa matiti.
That's what you're trying to say.
So the sooner you do it, the sooner you're able to establish a lactation. The longer you take, ati so mama ati amechoka, awachwe kwanza
Oh, the longer it takes.
By the way, what do you do in
apumzike, ati mtoto aletwe kesho, that one ndio huwa ina delay maziwa kukuwa
Oh yeah, Jota, mimi my
what if
produced.
baby came I think hours later, but thank God nilikuwa na maziwa. But now the person kando yangu hakukuwa na maziwa at all after delivery.
Watu ni tofauti. Some people it takes some 2-3 days for their letdown to work, na wengine is almost immediately.
Yeah.
Sometimes there are some medications that daktari huwa wanatumia to stimulate, but we don't hatuzitumiangi sana sana. Most of the time we want just the baby to suckle the breast, na hivyo is enough as many times as possible huwa ina
Na hivyo.
Okay.
stimulate. And of course for the mother to be able to relax.
Yeah.
Kama ni mwenye ako na C-section, apatiwe pain relief so that asikuwe na stress na vitu kama hizo.
Na wale moms wenye wamepitia CS, 'cause I know, nimeona unapata yani mtu ako in pain, hata ile kukaa chini hivi kutry kunyonyesha mtoto inakuwa ngumu.
Yeah. Inakuwa ni shida.
What do you do to assist them?
Yeah, so ndio tulikuwa tunasema number one is for them wapate pain management. So kuna some drugs zenye wanaweza pewa that are safe even with the breastfeeding, ndio mama at least akuwe comfortable. Once mama ako comfortable in terms of pain, pia anasaidiwa na watu wa physiotherapy to move around, because akitembea tembea, akifanya a bit of exercise, pia huwa inasaidia with the healing process.
Yeah.
Alafu we find the best position ya kulea mtoto while breastfeeding. So sometimes kama hapa ako very uncomfortable, we can put the baby to hold them from the side.
Side,
Sometimes we use supporting pillows. Sometimes we even teach the mother to breastfeed kama ame lie down.
amelala. Oh.
Whichever way she can be comfortable.
Yeah.
The thing is, bora mtoto ameweza kufikia kwa matiti na amesuckle, then maziwa huwa itatoka.
Inatoka.
But we have to help her to be comfortable.
To be comfortable.
Yes.
Okay.
Yeah.
And now doc, ebu just to clear hizi myths zote, mama amejifungua, vitu anafaa ku put into consideration kwa diet yake to ensure hata hiyo whatever she's eating, si inakwanga kenye nakula ndio itaenda kwa mtoto wangu.
Yes.
To make sure it's something healthy and ita help mtoto ku grow and the mom to be healthy as well.
Yes. So moving through pregnancy hadi breastfeeding, the diet generally remains the same.
The same, okay.
So ile difference ni now in lactation you require more fluids.
Okay.
Oh, okay.
So you have to drink more. Huwa tunasema ukishanyonyesha mtoto you drink 2 cups of something. So vikombe mbili. Unaweza kunywa chocolate, unaweza kunywa maji, unaweza kunywa supu, unaweza kunywa juice, but the general rule, ukishanyonyesha you replace with 2 cups. So by the end of the day umekunywa at least 3 liters or more of fluid, but the food remains the same.
Okay.
There is no requirement ya kugorge yourself on food. Ati unakula, unakula, unakula. That doesn't directly translate to maziwa mingi.
To maziwa, yeah.
Yeah.
Na wamama wakumbuke there is no requirement for weight gain during During lactation.
Yeah.
Hiyo inakuanga a social thing that ukienda maternity leave, ukirudi lazima ukuwe umenona ama umechange wardrobe ndio watu waseme you're well taken care of.
Yeah. Yeah.
But ideally breastfeeding is supposed to help you to go back to your normal pre-pregnancy weight as much as possible.
Oh, yeah.
So usikule sana, just make sure you eat the normal balanced diet. Vile tusema, we said you only need one extra meal in a day, alafu sasa and plenty of fluids.
Yeah. Okay.
Yeah.
Karen, umesema kuhusu kukula sana. Chep, nilikwambia mi nilikuwa naambiwa eat for two. So the thing is, at the end of the day, yes, you want to eat.
Yeah.
Na most of us tuna end up kukula more. Unapata kama ni ugali, umeweka ugali kubwa, labda kama ni mboga, umeweka mboga kidogo. Labda unaweza tueleza general to do with the, unaweza tueleza
Generally.
Portions za.
the portions venye tunaweza kugawa food, usijipate umeweka ugali imefika pale, mboga ni kidogo, ndio mtu aweze kuelewa.
Portions. Sawa. So nikitumia hizi vikombe, these ones unaweza zipata tu in any shop, zinakuanga zimemakiwa 1 cup, half a cup. So hizi ndio huwa tunatumia kwa kumeasure chakula. So tuseme kama hii ni kipande ya ugali, so hii inaweza toshea hapa to mean half a cup. So in a normal meal, hii ndio kipimo ya chini kabisa, alafu ukiongeza zikifika mbili, hiyo ndio kipimo ya juu. So kama tunatumia mboga, unatumia mboga kikombe mzima kama hii, which is kama
Oh.
Also the carbohydrate inafaa kukua kidogo ukilinganisha na mboga.
hizi hivi. But now in breastfeeding, tulisema we need extra energy.
Yeah.
Okay.
So zitakuwa almost the same.
Oh.
So itakuwa kama hii kikombe moja, na hii kama hujisikii sana inaweza kuwa half ama ikuwe mbili. But mboga unakula hiyo kikombe moja.
Okay.
Alafu sasa ikikuja kama tuseme unakula hiyo siku ugali na mayai, unakaanga yai moja and then your meal is complete.
Okay, yeah.
Baadaye ndio tunakunywa maziwa, which we say tunatumia for our drinks, because even with lactation unahitaji extra calcium ya kutengeneza maziwa.
Ah, okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Alafu let me just ask this. What happens, for example, umekula vizuri, si hata kuna hizi supplements tunapewanga during pregnancy to help na hizo macalcium, hizi vitu zote.
Yes.
But now after giving birth, you get like meno ina crack bado. What is that?
Yes, like venye nimesema, lactating requires extra calcium.
Okay.
So usipopata hiyo nini calcium from milk, then probably you will have to use a bit of supplements. Ndio green vegetables na legumes huwa ziko na calcium, but sometimes haitatosheleza mahitaji yako because a lot of it comes out with the breastfeeding.
Oh, mahitaji. Okay.
So you need to take at least 2 glasses of milk in a day.
Of nini? Okay.
Usipofanya hivyo, again pia the process ya kuproduce maziwa leaches out from your bones.
Yeah.
Alafu inakuletea hiyo shida.
Na tuseme wale moms wenye wako na shida ya maziwa, 'cause you said we are all different and unapata mwingine production iko juu, mwingine ni less.
Yeah.
Are there foods unaweza advise mtu akule to help other than fluids, to help to nini kuboost the milk production?
So other than eating a balanced diet, there are certain herbs ama teas, herbal teas, some people drink them na huwa wanasema zinasaidia. But these things haikuangi the same for every other person. So inaweza kuwa vigumu for me to say ukikunywa hii maziwa because the effect huwa sio the same.
Yeah.
But one popular herb yenye watu hutumia is fenugreek. Sijui kama mmeisikia
Inaitwa?
Yes.
fenugreek.
Uh-uh. Fenugreek, okay.
Nimeisikia.
Umeisikia, yeah. So it is a very popular herb that people use to stimulate. So for some people it works, others it doesn't. Wengine sometimes end up having to be given some medication. But mwishowe we believe that every mother should be able to produce enough milk for mtoto wake.
Okay.
Ah. Karen, kuna siku hizi technology, I don't know if it's technology ama watu wamechanuka, people use lactation cookies. And I saw this another tea, like something that stimulates to maziwa. Have you seen it? Umeona vitu kama hizo?
Yeah, so they would probably basically contain hizo herbs zenye nilikuwa na mention, like one of them being fenugreek, ingine sijui ni linseed na nini, but there are quite a number of herbals that watu kunywa to stimulate.
Enye ulikuwa ukisema, ah, okay.
And for some people, like I said, huwa zina work na wengine it has no effect.
Haziwork. Yeah.
But the basic thing about milk production ni kustimulate.
So we said we have two hormones. Kuna hormone ya kuproduce na hormone ya kurelease.
Ya kustimulate. Release, okay.
Yeah, so the hormone for producing, sometimes you can increase its levels mostly by hiyo suckling ama emptying the breast. Then some herbs might have that effect of increasing levels ya hiyo hormone and therefore increasing production. Then once you make milk, you have to release it out of the breast. So unaweza fura ujae na maziwa ikatae kutoka because now the mom is not well relaxed. So there's that hormone for now release, which you have to stimulate by being in a good mood and being well supported. So now that one hakuna kitu unaweza kunywa ya kufanya. It's just mostly, am I happy? Do I feel good about being a mother? Am I well taken care of? Do I enjoy seeing my baby? Na vitu kama hizo. Yeah.
And pia just before we go on, kuna cameraman wetu mmoja anaitwa Tony Jean. I don't know if Tony Jean, are you about to be a father ama anyway. Anauliza what happens to people who don't take milk, watu wako lactose intolerant.
So sometimes kuna wenye wanaweza tolerate ikiwa in fermented form, in small amounts, ukikunywa maybe mala ama yogurt, kuna wenye wanaweza tolerate. Sometimes it's issue na ng'ombe peke yake, maybe you can go to the goat ama the camel and you find you are tolerating better. Ikishindikana kabisa, then if you eat nuts, different types of nuts, you eat legumes kama beans na peas, and you eat your green vegetables, and if you're able to plan it through, you'll still get enough calcium and not be deficient.
And As we wind up, tumeongea kuhusu what we are supposed to eat for our nutrition to be on point for both mother and baby. So ni nini tunafaa kuavoid, just to ensure our nutrition iko poa? Kuna zile highlights, vitu zenye tunafaa kuavoid as moms from ukiwa na ball hadi by the time unapata mtoi.
Oh yeah, so the main things we try not to eat processed foods because that will give you too much extra calories and ukuwe na very high weight gain. Of course, you avoid stimulants, things like caffeine na nini, you take very minimum or avoid kabisa. On top of the list, of course, you avoid alcohol, alcoholic drinks, because if you take an alcoholic drinks, I think it takes 30 minutes na iko kwa breast milk and then it is transferred to the baby, even through the placenta inaingia kwa mtoto and it might affect. So those are the main things to avoid.
To avoid.
Yeah, over processed ama junk foods, alafu and stimulants.
And stimulants, Sawa, thank you so much, Karen, for coming to the show.
And alcohols. Yeah.
Umetueducate sana and I feel like hii ni kama ilikuwa about moms.
Kidogo tu.
So the next time we talk, tuongelea now the baby.
The baby.
The baby is here weaning. Yes. Now that's where we'll go to. But thank you so much. Imekuwa educative. Moms, I hope mmesikia hizo myths. Mmesikia doc amesema hizo myths nini nini.
Hazina.
Hazisaidii, hazisaidii. So just do you eat whatever you want to. Sitaongezea. Ndio hizi hapa. Select from this. Juliet.
That has been Malezi Bora, guys. Thank you so much for watching. Mimi nimekuwa informed. Yani ile I feel hata sijui naweza iput aje, 'cause at the end of the day knowledge ni the most important thing. So thank you guys for watching. By now we know what to do with nutrition as far as nutrition is concerned for both mom and baby. So coming up next is Mom Story of the Day. Don't go away.